Hebu mpe. Wewe unasema Mungu ni wangapi?
Moja.
Hebu sikia swali Qurani nakuuliza. Swali simple tu, mpe amalize. Je,
Mumesilimu?
Ukijua Mungu ni mmoja, unafaa usilimu, ukuwe Muislamu. Mpe mic. Chukua mic. Qurani nakuuliza swali. Umejua Mungu ni mmoja ndiyo. Je, umesilimu? Jibu swali ya Qurani hiyo. Yaani Kariuki anapata raha dunia. Swali tu simple tu. Qurani imekuuliza umejua Mungu ni mmoja. Je, umesilimu? Unajua kusilimu ni nini?
Fafanulia tu tafadhali.
Ah, kumbe hajui kusilimu ni nini. Wacha tukufafanulie. Kusilimu ni to submit yourself to Allah. Unamkubali Mungu ni mmoja na mtume wake. Unaona eh? Hebu mpe huyo nikuonyeshe. 12:25.
12 22 Yohana.
25 Yohana. Hey,
Safi, nasema 12 25 kitabu cha Yohana.
25. Naam.
Wacha tazame vizuri ili aweze kutazama.
Ndio.
Safi, nasema 12:25 maana ya kusilimu.
Naam. Hey. Sawa.
Safi, nasema yeye aipendaye nafsi yake
Ndio. Hey. Kariuki, sikiliza. Kariuki, naongea na wewe. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza.
ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake
Naam. Naye aichukiaye nafsi yake, Kariuki, katika ulimwengu huu ati alafu
katika ulimwengu huu atajisalimisha, atajisalimisha hata uzima wa milele.
Kumbe ukitaka uzima wa milele unajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Mpe mic. Mpe mic Kariuki. Mic yako. Kariuki, kujisalimisha ni kukubali Mungu ni mmoja. Unajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Unakubali Mungu ni wangapi? Kariuki, hebu rudishia Kariuki tu mic kidogo.
Mungu ni mmoja.
Kidogo tu. Mungu ni mmoja. Aha. Alafu kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Kidogo tu. Tuko na Kariuki tu. Alafu utapewa mic, muda wako utafika tu. Muda wako utafika, utapewa mic tu. Tuko na Kariuki, modo wa nyumba, aya mic Kariuki. Eni.
Kiandaithie hanini.
Anegũgũteithia Ngai nĩ igana. Ngai nĩ igana. Kariuki anasema asaidiwe. Lakini Kariuki, ningependa ukae hapo hapo. Na ndugu yetu pia akae hapo hapo. Kwa sababu kuna walimu hapa nataka wasalimie. Lakini mimi nataka nisalimie ndugu yetu kisha nimkaribishe mwalimu. Mpe mic.
Haya, anayo baba.
Ndugu yangu mimi naitwa Omar. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Wako.
Owako. Amos wako. Owako.
Wako Liban. Wako Liban.
Owako Liban.
Anona.
Okay, mimi naitwa Omar. Mimi ni Muislamu. Naingianga msikitini kama Yesu. Kariuki usiende. Usiende Kariuki. Kuna mwalimu anakusalimia hapa. Dakika moja. Tulia tu Kariuki. Kariuki tulia. Tulia hapo tu. Kariuki usiende. Usiende Kariuki, tulia. Mwalimu hata amekuja, hata ndio huyu. Haya.
Kariuki. Kariuki. Jigua niye tigana acio. Ikara hau hanini please. Nĩ maũndũ ma Ngai, ikara hau hanini. Tuarie hanini. Ndagĩka ĩmwe mũndũ wa nyũmba nĩkĩ? Ĩni. Karĩ kĩ? Abdi, wewe umekuwa na Waislamu sana. Mpe kwanza huyu rafiki.
Mbona mnaniogopa?
Hatukuogopi, hauna shida.
Ulete swali basi nikujibu.
Hebu kidogo tu ndugu yangu. Kila kitu ina utaratibu.
Aiwa.
Achukua maiki, maiki ni yako. Maiki ni yako. Kila kitu ina utaratibu, sawa?
Sawa, twende.
Huyu rafiki yetu ni wa kutoka nyumbani. Tulikuwa tunataka tuongee na yeye alafu tunarudi kwako. Ni simple tu. Kariuki. Hanini please taikara haria.
Wacha nimjibu.
Haya, wewe ni nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Wako Liban aka Anona.
Liban, kuna pahali umekosea.
Haya.
Umekuja, mimi nakusikia nikiwa hapa. Unamzuia Kariuki kufundishwa maneno ya Mwenyezi Mungu na unakosea sana.
Sijamzuia.
Wacha niendelee. Unamzuia kufundishwa maneno ya Mungu. Sasa kibao kinarudi kwako.
Sawa.
Sawa?
Leta.
Mimi dini yangu mimi ni Muislamu.
Naam.
Sawa? Kwa ushahidi Qur'ani 2:138 nisomee.
238, bismillahir rahmanir rahim. Nasema
Msomaji, nilikuwa nataka niimbie Kariuki kanyimbo kazuri. Yuko wapi Kariuki?
ya nyumbani, ya nyumbani.
Ameenda. Unajua kule tulikuwa tunaimba kanyimbo kazuri ka Kikikuyu. Newega Ngai mũtongoria nake Jesu ni mũgate. Yani raha sana.
Raha huko.
Uislamu dini ya raha.
Yaani Nyeri umeshafika.
Yaani unaingia kanisani Jumapili, anaimba kwa lugha ya Kiswahili, anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu. Yaani nani anastahili kuabudiwa?
Yes.
Wanasema Yesu. Alafu anasahau, anarudi kwa lugha ya Kikuyu, anasema newega Ngai mũtongoria nake Jesu ni mũgate. Anarudi kwa lugha ya Kiswahili, kwa ya Kikuyu anasema asanti sana Mungu, na Yesu ni nini?
Ni mkate.
Ni mkate. Akikutana na chai ni mwe.
Amen.
Haya, mwalimu, soma aya
Safi, nasema bismillahir rahmanir rahim. Nasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
inasemaje? Uislamu, sikiliza Gurba, afahamu Kiswahili mbeta. Qur'ani inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
alilotupamba. Kuweni, kuweni na nyinyi Waislamu.
Kuweni, kuweni na nyinyi kina nani? Mpe maiki. Sasa rafiki, hebu nisikilize.
Haya.
Mimi nimetoa aya katika Qur'ani. Kwanza Qur'ani inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba sisi kina nani? Waislamu. Sawa? Kisha Mungu anasema, anatoa amri, anasema kuweni na nyinyi kina nani? Waislamu. Sawa? Mimi dini yangu ni Muislamu. Nimetoa aya, Mungu ananiamrisha niwe Muislamu. Wewe dini yako dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Nataka unipe aya kutoka Kumbukumbu la Taurati.
Na usikuwe na haraka, usikuwe na haraka, pole pole bro.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja nimalize.
Pole pole tu, pole pole. Wewe ulisema ulinisomea Quran.
Singojea basi. Singojea basi nimalize.
Ngoja. Unajua upatii mtu nafasi, ngoja.
Chukua maiki, chukua maiki.
Upatii mtu nafasi. Ngoja, ndio maana.
Chukua maiki. Hebu Gurba, Gurba, hebu nisikilize.
Ndio maana mna ngoja.
Hata sijauliza swali, usisikilize.
Nikuulize.
Sikiliza kwanza.
Nikuulize swali.
Nisikize kwanza.
Ndio mnakataza watu waongee, ndio unajua nitakushinda hapa ushangae. Hao wote watakuwa Wakristo saa hii.
Haya. Ukimaliza kuongea ni sawa, mimi nitaongea.
Haya, twende, twende. Wewe niogopa wewe.
Sasa tuone. Haya, nisikilize.
Leta swali. Wewe niogopa, acha niseme swali yangu.
Singoje nikuulize swali, unasema nikuulize.
Naweza kuuliza yangu, wewe umeniuliza tangu nimekuja nimekaa hapa.
Salale. Haya, uliza.
Haya, good.
Uliza.
Umeniambia dini ya Kiislamu, si umeniambia hivyo? Quran ilishukishwa kwa nani? Quran ilishukishwa kwa nani?
Hiyo ndio swali yako.
Ya kwanza.
Haya, mwalimu, Qur'ani ilishukishwa na nani?
Ngoja, ngoja. Si wewe unafaa kujua na kichwa, achana na Quran saa hii sasa hivi.
Haya, Qur'ani, hebu nisikilize.
Wewe si ni msomi. Haya.
Nisikilize. Qur'ani imeteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salala. Haya. Thank you so much. Kama Quran imeshukishwa kwa Prophet Muhammad, ni nani alifanya Nabii Nuhu, Nabii Isa yenye mnasema sisi tunasema Yesu Kristo, ni nani alimfanya Muislamu? Na Quran ilikuja jana.
Nani alimfanya nani?
Quran ilikuja jana.
Haya, hebu nisikilize.
Quran ilishukishwa kwa Prophet Muhammad.
Haya, ushauliza swali, ushauliza swali.
Si bado sijamaliza bado.
Peana mic. Peana mic tafadhali.
Ya pili tu. Tafadhali. Wapeleka mbio, ngoja.
Haya, endelea.
Unajua shida zenu mnapeleka mtu mbio ndio ogope nyinyi.
Haya, endelea. Nimenyamaza. Nimenyamaza, nimenyamaza. Kimya.
Mimi ni Mkristo. Sawa? Nikikupiga picha saa hii, hiyo picha ni ya nani? Nitakwambia Kristo ni nini? Nitakupiga picha saa hii. Ngoja, ngoja tu, ngoja, ngoja, si shida. Shida si Quran ama shida si Bible. Unaamini Injili? Wewe unaamini Injili? Ndugu yangu, unaamini Injili?
Swali lako ni kama naamini Injili.
Ngoja.
Haya, Injili naamini ile ya kweli.
Injili ni nini?
Injili ni habari njema.
Injili ni Bible.
Ni habari njema, sio Bible.
Ni Bible.
Sio Bible.
Ai, mnapima watu sana. Wacha nikwambie ndugu yangu.
Hebu chukua maiki msomaji.
Aya, shika. Muda ni wewe.
Haya. Inna lillahi. Sasa hebu sikiliza mwalimu, msomaji. Msomaji tulia.
Sawa.
Tulia, maiki ni yako.
Safi.
Huyu kijana anajifanya mjanja sana. Nimetoa aya katika Qur'ani. Hebu rudi soma Qur'ani.
Safi, nasema
Qur'ani 2 138 nisome.
238 Qur'ani inasema bismillahir rahmanir rahim. Inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu,
Inasemaje? Uislamu. Sikiliza kijana, nimetoa aya katika Qur'ani inasema Uislamu ni pambo la nani?
La Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu anaweza pamba kitu kibaya?
Hawezi.
Kwanza kumbe Qur'ani ni pambo, Uislamu ni pambo la nani?
La Mwenyezi Mungu,
Na maana Uislamu dini Endelea, endelea.
ya Mwenyezi Mungu. Alilotupamba. Kuweni na nyinyi Waislamu,
Kuweni kina nani? Simple sana Waislamu. Qur'ani inatuambia tuwe kina nani?
Waislamu.
Hebu nione wangapi wamekuwa Waislamu. Takbir!
Allahu Akbar.
Kijana nikamuuliza, nitolee kwa Biblia wapi Mungu amesema muwe dini gani?
Wakristo.
Akawa hana, akaanza makelele.
Amejua nauliza hivyo.
Sasa kwa nini huyo kijana hana aya? Kwa nini hana maandiko? Mwalimu, Yesu anasemaje kwa vijana kama hao?
Naam,
Mwalimu, kitabu cha Mathayo ngapi? 22:29.
29.
Twende
Mathayo mtoza ushuru 22:29 inasema mwapotea.
twende, nasemaje? Ehe, huyo kijana amepotea.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu anajibu anawaambia, huyo kijana amepotea kwa kuwa kwanza huyo kijana hajui maandiko, wala huyo kijana wala uwezo wa Mungu hana.
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Amesema dini yake ni gani?
Ni Mkristo.
Ni Mkristo. Mwalimu, wa Korintho wa kwanza 15:18
Wakorinto wa kwanza 15:18 hiyo ni Biblia inasema, Wakorinto wa kwanza 15:18.
inasemaje? Twende. Abdi Mwirigi Thuranira, mimi ni Muislamu, wewe na wewe dini yako?
Ehe. Mimi naitwa Lamek Mwenda, napenda Jesus.
Ehe, unampenda Yesu.
Yep.
Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo? Tulia, tukaa tu chini.
Niko sawa.
Naomba ukae chini, naomba ukae chini.
Ah, niko sawa.
Hebu nikuulize swali, nikikualika kwangu, sawa?
Niambie.
Wewe ni mgeni wangu, sawa? Nyumbani pale kwa sitting room, sawa? Si kuna viti? Ukija kwangu utasimama kama mgeni wangu ama utakaa?
Italingana
Sasa wewe ni mgeni wangu, pumzika chini.
kwanza nitakuwa nyumbani kwako, lakini sasa hapa kuna debate. Unaelewa?
Haya, uko na swali?
Uko chance tusimame sisi zote tuongee.
Hakuna shida, uko na swali?
Haya, mimi sina swali, mimi nataka kukuelimisha vizuri.
Hapana, kama hauna swali rudisha mic.
Ah, si ati ni swali.
Kama hauna swali rudisha mic. Hiyo ni meza ya maswali.
Nimesikia uko umesema ati Jesus.
Uko na swali ama hauna swali?
Nimekuja kukuprove kuwa Jesus.
Basi kaa chini, kaa chini.
Sawa. Ehe.
Hiyo ndio sawa. Tusibishane, tusiwe kama mafala. Unaona, hawa watu wote hapa, hawa watu wote wanataka kunisikiza mimi na nani?
Mimi
Na wewe, sawa? Mimi nikiwapoteza watu, Mungu atanihukumu, sawa?
kweli
Na wewe pia ukipoteza watu, Mungu atakufanya nini?
atanihukumu.
Sasa mimi leo mada ambayo mwalimu ametoa mada mzuri kabisa. Kwanza, kwa mujibu wa Qur'ani na Biblia amefundisha kwamba Mungu ni mmoja, sawa?
Hapana, nimekataa hiyo.
Nasoma mada yangu, nasema mada, nisikilize kwanza, nisikilize kwanza, nisikize kwanza, sawa?
Kwa Biblia, kwa Biblia.
Mwalimu wetu ametoa somo mzuri kulingana na Biblia na Qur'ani, akatoa andiko ya kwamba Mungu ni mmoja.
Ngoja.
Vile vile sijamaliza kuongea, vile vile mwalimu akafundisha ya kwamba Yesu abadan, yani hata kwa bahati mbaya Yesu si Mungu. Swali lako simple, swali yako.
Oh, sasa mimi sina swali, lakini umesema ati kwa Biblia itaandikwa kuwa ati Yesu si Mungu, lakini mimi nitakupruvia.
Ehe.
Haya.
Sasa hebu nisikilize, nakupa dakika 3 hapo unipruvie wapi katika maandiko Yesu ni Mungu.
Ehe. Sawa.
Ukinipruvia na kuchezea mziki mzuri, anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa.
Wazi. Anastahili.
Umenielewa? Na ukishindwa kunipruvia nakwambia shindwe katika jina langu. Haya, twende dakika 3.
Sawa.
Wapi Yesu ni Mungu? Nakupa dakika 3. Mwalimu, hesabu hiyo dakika 3. Mwenyekiti sijui kama nakosea. Haya, angalia ndugu yangu, wacha twende na utaratibu.
Haya, tufungue sasa John. Ehe.
Niko na amiru wangu hapa.
Sasa niko na tatu.
Uko na, wacha nisikie kama mwalimu atasema ni sawa. Mwalimu, unaamuaje hiyo kesi?
Sawa, kwa hivyo niachane naye.
Tumpate dakika 3 tutapata muda huu.
Endelea basi.
Endelea, endelea, endelea.
Haya, uko na dakika 3 tu wewe proof ya kwamba Yesu ni Mungu.
Haya, tufungue kwanza First John. First John.
Yohana 1:1.
Haya, inasema in the beginning there was word
Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa na nani?
and the word was with God. Na Mungu.
Asante.
And the word was God.
Na hiyo neno ilikuwa nani?
So hapa inasema kuwa mwanzoni kulikuwa na neno.
Haya.
Neno ina proof kuwa ni Jesus.
Ehe.
Unaelewa? Yeye ndo alikaa msiku kusema Biblia tunasema ni ati flesh ilikuja kwa mwili.
Yeah. Hebu kaa chini.
Unaona?
Kaa chini tu.
Alikuwa from the beginning.
Wewe tumia tu mic, tumia tu mic, kaa
Naam.
Unaelewa?
chini.
Tumia tu mic, kaa chini.
Alikuwa from the beginning.
Naomba tu ukae chini.
Unaona?
Ehe.
Eh.
Naam. Haya.
So, neno venye inasema in the beginning there was word.
Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, na hii neno ilikuwa na Mungu.
Na hii neno ilikuwa na Mungu. Na neno ilikuwa nani? Mungu.
Aha.
Haya, Mungu akiumba dunia alikuwa anatumia nini?
Neno.
Maneno.
Alikuwa anatumia neno.
Neno, si ndio?
Ndio.
Sana tunasema hii neno ni Mungu.
Ni Mungu.
Unaelewa? Hii neno ilikuwa na Mungu ikianza.
Eh.
So that means,
Kwa maneno yako ni mazuri.
haya.
Unasema hapo mwanzo Mungu akiumba alitumia kitu inaitwa nini?
Word.
Neno. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Asante.
Neno. Neno. Lakini si ati kuna Mungu pekee.
Takbir. Pole pole tu.
Hapana.
Haya, endelea.
Tumesema in the beginning there was word. And the word was with God.
Hapo mwanzo kulikuwa Ehe.
And the word was God. Hii neno ni Mungu.
Sasa ndugu yangu, hebu nisaidie. Hebu nisaidie.
Unaelewa?
Umetoa aya mzuri kabisa.
Hii neno ni Mungu. Unasikia and the word was God.
Ya kwanza umetoa hapo mwanzo kulikuwa na haya, na kuna ingine pale inasema kwanza mwanzo kulikuwa kwa nani?
Ehe. Na neno. Nani huyo?
Mungu.
Ehe.
Ni mimi nimesema ama ni wewe?
Hebu nikuulize one thing yenye uelewi.
Wacha tusome aya yako mwalimu, nikukaribishie mwalimu.
Mungu akianza, unaona?
Hiyo aya umesoma ni Yohana 1:1, si ni kweli?
Hiyo ni Yohana 1.
Hebu isome na mwalimu pale.
Sasa mimi umenipea 3 minutes nikuelezee.
Mwalimu, hebu soma hiyo aya. Haya, endelea, endelea.
Umenipea 3 minutes na unipe.
Hebu kaa pale chini. Unajua naharibu mkutano kulingana na walimu.
3 minutes. Unaelewa?
Haya, endelea.
Nimekuambia in the beginning there was word. And the word was with God.
Ehe, hapo asante.
And the word was God. Unaelewa?
Maneno yako ni mazuri.
Hii neno si ati ni tofauti na Mungu, unaelewa? Hii neno ndio imekuwa Mungu.
Okay. Haya, asante.
Unaona? Sisi kama Wakristo tunasema Jesus was the word in flesh. Unaelewa?
Okay, Yesu ndio alikuwa neno.
Alikuwa neno in flesh. Na one thing,
Alafu hii neno Yesu imetoka kwa nani?
basi wacha nikuambie one thing yenye uelewi, Jesus akikuja hapa duniani alikuwa amekuja for one thing, redemption of human being.
Rudi pale, rudi pale, kaa tu pale.
Unaelewa?
Haya, asante.
One thing, first Adam alikuwa amesin.
Dakika zako zimeisha tatu.
Adamu wa kwanza alikuwa na dhambi. Unaelewa?
Dakika 3 zimeisha.
Ndio maana sisi sote tuko kwa hii mwili ya Adamu. Unaelewa?
Haya, dakika 3 zimeisha.
Ingehitajika mtu mwingine akuje aturedeem, lakini mwenye ni perfect.
Haya, tumekuelewa. Haya, tumekuelewa.
Ndio maana sasa hapo ingehitaji
Mpatie mwalimu mic, mpatie mwalimu mic.
haunipei chance nikueleze.
Dakika 3 imeisha, peana mic.
Haunipei chance nikueleze.
Nimekupa dakika 3 imeisha.
Eh?
Imeisha. Sasa rafiki yangu, mafunzo yako ni mazuri.
Ah.
Mwalimu, mwalimu,
Na kweli
Naam.
kaa hapo hapo. Ameanza na Yohana 1:1.
Safi.
Hebu nisome hiyo aya Yohana 1:1.
Safi, nasema hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hapo mwanzo kulikuwa na nini? Sasa hapo kwa neno nataka uweke Yesu.
Sawa.
Haya.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako Yesu, naye Yesu alikuwako kwa Mungu.
Hapo mwanzo endelea. Na huyu Yesu, asante sana. Yesu alikuwa kwa nani?
Alikuwako kwa Mungu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa kijana, siku ingine
Ani ni Kiswahili tu anasema
Ngoja, ngoja.
ni dakika zangu, ni dakika zangu.
Hujamalizia hiyo verse.
Sasa ndugu yangu, siku ingine usije ukasema Yesu ni Mungu.
Hujamalizia hiyo verse. Hujamalizia hiyo verse.
Kwa nini? Mwalimu, kitabu cha Yohana 12:28.
Mungu ni nani?
12, Marko 12:28, 20:17 Yohana.
28. Hapana, Yohana 20:17. Yohana 20:17. Twende.
Safi, nasema Yohana 20, wewe njoo angalia hapa.
Inasemaje? Yohana 20:17.
Tunasema maandiko ambayo sio.
Haya.
Yohana 20:17 kwa wale wenye kuandika.
Inasemaje?
Safi, nasema
Sasa ni maneno ya Yesu, endelea.
inasema Yesu akawaambia.
Ehe. Yesu Yesu, sasa maneno ya Bwana Yesu, hebu mpe maiki. Hiyo maneno ni ya nani?
Nipe in form of an English kwanza.
Endelea mwalimu na aya, tunapoteza wakati.
Kwani ngoja, ngoja.
Mwalimu endelea na aya, unapoteza wakati ndugu.
Ngoja.
Uangalie, angalia, alafu utasoma kwa Kizungu.
Soma aya, unisomee aya. Msomaji nisomee.
Sasa nasema na Yesu akawaambia,
Naam. Yesu. Sasa Yesu mwenyewe, ushahidi wa Bwana Yesu. Yesu akawaambia, Yesu akamwambia Mariamu Magdalini, wewe Mariamu Magdalini usinishike.
usinishike,
Endelea.
kwa maana
Kwa maana mimi Bwana Yesu
sijapaa kwenda kwa Baba.
Yesu hajapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Ina maana kuna Yesu na kuna nani?
Kuna Baba.
Endelea.
Lakini
Lakini
enenda kwa ndugu zangu
sasa Yesu anasema enenda kwa ndugu zangu Sasa wewe pia nakwambia kama ndugu ya Yesu, ukawaambia nini?
ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Sasa maneno ya Bwana Yesu, Yesu anasema ninapaa kwenda kwa baba yangu naye Yesu naye baba yangu ni baba yenu.
naye ni baba yenu,
Endelea.
kwa Mungu wangu,
Kwa Mungu wangu mimi Yesu, kwa Mungu wangu mimi Yesu, naye huyu Mungu wa Yesu ni Mungu wenu.
kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Kumbe Yesu ako na nani?
Ako na Mungu wake.
Takbir.
Allahu Akbar.
Ustadh Abubakar.
We, ngoja, hii verse inamaanisha before Christ akufe, unaona? Penye alifufuka on the third day. Unaona?
Haya, ngoja kidogo.
Akatoka kwa ile kitu.
Hebu shika hii.
Ndio akaambia Mary Magdalene tupatane, usiniguze bado sijarudi wapi?
Brother, brother. Kwa baba.
Sijarudi heaven.
Asante.
Unaelewa? Ndio maana kama angeguzwa saa hiyo hiyo, as in ile purification yetu haingefanyika. So lazima angerudi. So alikuwa amefufuka saa hiyo. Unaona?
Asante, asante.
Alikuwa ametoka saa hiyo kwa kaburi.
Ah, rudi pale, rudi pale ndugu yangu.
Bado haja ascend into heaven.
Tusalimiane, tusalimiane kwanza. Kati rudi pale.
Unaelewa? Ndio maana usifunze Jesus malizia hii kitu.
Brother. Ah, sasa rudi kwanza hapo chini. Rudi hapo chini kidogo.
Hii neno one thing imefundishwa spiritual.
Ah, sasa rudi pale kwanza. Brother, tafadhali.
Unaelewa?
Hebu keti pale kwanza, keti pale kwanza.
Hii kitu si ya mwili. It is in the spirit.
Haya, keti pale kidogo tusalimiane.
Ni spiritual bro.
Haya, tukae pale. Tukae pale, chukua msomaji.
Hii kitu ni spiritual.
Msomaji chukua mic. Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu Waislamu mkono juu. Mashaallah, Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hebu Wakristo wa kweli wangapi? Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli wanasema wako wengi kweli kweli. Ndugu yangu jambo. Wewe habari gani? Usio na hasira, naomba kusalimia. Ah, naomba kusalimia basi. Ah, basi Wakristo waoga. Hebu Wakristo wa kweli wangapi? Wakristo wa kweli. Hampo? Vipi bro? Yes, niambie. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Devi.
Devi, kwani maswali jioni naona kuna sijida hapo.
Na swali nikiomba.
Asante. Hebu kidogo naona kidogo mambo yako mazuri. Abu, wakati mwingine unajua ukiwa kwenye meza debate mbili tulikataa hiyo. Wachana huyo. Tafadhali. Asante, asante. Mkaribishe Devi hapo. Haya, hiyo mic vipi tena? Haya, mpe mic. Haya. Haya, kuna Mkristo mwingine, hebu Mkristo mwingine inshallah. Asante. Asante. Dada, jambo. Dada jambo. Usimwonee Yesu haya. Kama ni Mkristo usione haya. Asante. Asante. Changamka kidogo Abu. Haya, mpe kijana hapo.
Haya.
Asante. Haya, ndugu yangu, hujambo?
Sijambo na Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Amina.
Asante. Mimi naitwa Abubakar Koech. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Davison Mwambori na nimeokoka.
Davis Mwambori.
Yesu ni Bwana.
Uliokoka mwaka gani?
Niliokoka mwaka wa 2016.
2016 eh?
Naam.
Kwa hivyo sasa hauna dhambi.
Kila binadamu duniani ana dhambi.
Kwa hivyo kama una dhambi kumbe hujafanya nini? Huyu mama tafadhali, huyu mama mtoeni hapo. Huyu mama tolewe hapo. Mtoeni hapo kidogo anasumbua. Ndugu yangu, unasema kwamba wewe uliokoka mwaka gani?
Naam. 2016.
2016.
Naam.
Ni salamu na kusalimia tu, mpatie huyo.
Kitabu cha waraka wa kwanza Petro 1:5.
1:5. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8.
Waraka wa kwanza Petro 1:5.
Safi, nasema waraka wa kwanza Petro 1:5.
1 Inasemaje?
Safi, nasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu
Ya nini? Ndiyo. Ndiyo.
uliofunuliwa.
Sasa nani?
Safi, nasema nanyi
Naomba kidogo mwanio msaidie hapo tafadhali haraka haraka.
1:5. Sasa tunasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Wacha usaidie, utakuja pande hii. Angalau utajibu swali. Inasemaje?
Waraka wa kwanza wa Petro 1:5 Inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wa mwisho.
1:5. Inasemaje? hata Ndiyo. wakati Mpe.
Ana.
Ndugu yangu, hapa duniani tunaliona Mungu katika njia katika imani zetu tupate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati gani?
Naam. Wakati wa mwisho.
Kumbe wokovu ni wakati gani?
Wakati wa mwisho.
Wakati wa mwisho umefika. Waislamu takbir. Wakati wa mwisho umefika.
Wakati wa mwisho haujafika.
Kwa hivyo wewe hujafanya nini?
Wacha sasa nikueleze kuokoka inamaanisha nini.
Sasa inamaanishaje?
Wokovu kulingana na Ukristo.
Mimi nasema Biblia, sisema Qur'ani.
Haya, sawa, kulingana na Biblia. Wokovu inamaanisha wakati mtu ameamini ndani ya moyo wake na akakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, na akaamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka, hivyo yeye tayari ameshaokoka.
Ndiyo. Hebu tumuulize Yesu, mpe huyo. 19 Ngoja kidogo.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja kidogo tumuulize Yesu. 19:25.
Sinimalize,
Mpe kwanza utamaliza tu. Nitakupa umalize.
Sijamaliza.
Mpe amalize kwanza Ngoja kidogo.
Wacha nimalize. Wacha nimalize.
Nasema hivi, my brother, hapa ni maandiko. Mpe mic.
Tunaenda na swali yako.
Sasa mpe mic alafu tunakuja. Mpe mic tunakuja. 19:25 Mathayo.
Haya, 19:25 Mathayo. Inasema wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ndiyo. Mpe. Wanafunzi wanamuuliza Yesu nini?
Ni nani awezaye kuokoka?
Kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa hawajafanya nini?
Hapana.
Rudia tena swali. Rudia tena hapo. Mpe malize.
Inasema Asongee.
Awacha asongee aone. Asongee.
Apate kuona. Mathayo 19:25.
25.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakimuuliza Yesu ni nani awezaye kufanya nini?
Kwa nini walishangaa?
Mpatie malize tujue kwa nini.
Inasema Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Ndiyo. Ndiyo. Kuokoka Mpe.
Anaye.
Waislamu takbir. Kuokoka kwa mwanadamu afanye nini?
Unajua
Sikujua. Nasema hivi.
Sasa nataka ujue.
Ngoja kidogo.
Nataka ujue.
Subiri. Maandiko yamesema kwa mwanadamu kuokoka ifanye nini?
Kwa mwanadamu yupi?
Wewe ni binadamu ama ni malaika?
Unajua kuna mwanadamu anayeamini huyo ataokoka.
Ndio nauliza, subiri kidogo. Wanafunzi walimuuliza Yesu ni nani awezaye kufanya nini?
Kuokoka.
Kumbe wanafunzi walikuwa bado hawajafanya nini?
Haijasema wanafunzi.
Kumbe wewe imani yako imeshinda wanafunzi wa nani?
Hapana. Unajua nikikuja kwako nikikuuliza swali haimaanishi
Kaa chini, kiti sio moto. Kiti sio moto.
Haimaanishi swali yangu uniweke ndani ya swali langu.
Subiri, nasema hivi, andiko limesema hivi, wanafunzi walimuuliza Yesu, ni nani awezaye kufanya nini?
Kuokoka.
Yesu akawakazia macho akasema kwa mwanadamu haifanye nini?
Hapana.
Mpatie arudie. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Hapo hataki haraka, utafahamu tu.
Wacha nikupe andiko mbili, nikupe mwalimu. Teremka mwalimu.
Inasema hivi 19:25.
Ndiyo.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ndiyo.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Ndiyo. Akasemaje? Ndiyo. Lakini ndugu yetu si binadamu, ndugu yetu ni malaika, kweli si kweli?
Eti
Ala, kumbe ni malaika. Nilikuwa sijamuona vizuri. Mpe mic.
Ala.
Ukianzia mstari wa 23, Yesu anasemaje?
Anasemaje?
23 inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, Amin, amin nawaambia, amin, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ndiyo. Amin, amin. Tena
Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndiyo.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi kuokoka?
Wakasema, Ndiyo. awezaye Maliza.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Akawaambia, Ndiyo. Mpe kwa wanadamu.
Lakini hapo kuna koma inasema but with God all are possible.
Very good.
Now, wacha tuende polepole. Hili swali limeanzia wapi? Hili swali limeanzia mstari wa 25.
Subiri kidogo. 23.
23. Anasema Yesu hivi, nawaambieni ni vigumu kwa tajiri kuingia wapi?
Ufalme wa Mungu
kuliko ngamia
kupenya katika tundu la shindano. Unajua ngamia wewe?
Namjua vizuri.
Tundu la shindano
Nalijua vizuri.
Hata kiatu yako inatosha kwa tundu la shindano kiatu?
Haiwezi toshea.
Basi maliza.
Tuendelee. Sasa hapa sasa labda ni lugha kidogo imewapa mtafaruku.
Hakuna shida. Wewe tuende kwenye lugha.
Hiyo mstari ambao umeruka ukasoma mstari wa 26 inasema, mstari wa 20 na
Hakuna pale imerukwa. Wewe ndio unasema umerukwa tu.
Mstari wa 26 nataka uelewe huo mstari kwa sababu utanielewa.
Twende.
Wacha nisome kwa Kizungu inasema.
Soma, haina tatizo.
Jesus looked at them and said, Yesu aliwaangalia akawaambia. Hakusema haiwezekani binadamu kuokoka. Alisema hivi, with man this is impossible.
Nini? Nini impossible? Nini impossible?
With man this is impossible.
Nini hiyo?
Verse 25.
Hapo kidogo. With man.
It is impossible for someone to be saved.
Nini hiyo? Ala, very good.
But with God, all things are possible. So it is possible to be saved by God.
Mpewe tuone God. Baba, ni rahisi zaidi ngamia kupenya katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, sawa?
Naam. Kweli.
Yesu akasema kwa mwanadamu kuokoka ifanye nini?
Haiwezekani.
Lakini kwa Mungu yote anafanyaje?
Inawezekana.
Sasa kwa Mungu ni wakati gani? Danieli 12:1.
Haya, kitabu cha Danieli 12 Acha tufike hapo mwalimu wangu.
1. Wamekuja wengi, wanakaribishwa.
wanaongezeka tu, Danieli 12:1 inasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana watu wako, Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwako taifa, hata wakati huo huo, Na wakati huo watu wako wataokolewa.
Ndiyo. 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 Mpe.
Anani?
Wakati huo watu wa Mungu watafanyaje?
Wataokolewa.
Ni wakati gani hiyo?
Wakati wa mwisho.
Very good. Ubarikiwe. Kumbe kwa Mungu kule, kwa Mungu yote yanafanyaje?
Yote yanawezekana.
Kumbe siku ya kiyama Mungu akisema uende paradise, Mungu amekuokoa wewe na moto wa nini? Ndugu, hapo hataki watu wenye haraka. Kama una haraka sana unaenda nyumbani tu. Hapo nataka watu taratibu. Ndugu yangu, andiko limesema hivi, kwa mwanadamu kuokoka ifanye nini?
Ako sawa, ako sawa.
Haiwezekani, sawa? Lakini kwa Mungu yote yanafanyaje?
Yote yanawezekana.
Na tumepata kwa Mungu ni wakati wa nini?
Wa mwisho.
Mwisho umefika.
Unajua wewe,
Ngoja. Mwisho umefika.
Mwisho haujafika.
Waislamu takbir. Mpe maisha huyo.
Swali langu ni unajua hatutaki utupoteze. Ulianza vizuri ukasema mwanadamu akiokoka inamaanisha hana dhambi. Kulingana na wewe.
Nimekuuliza wewe. Wewe hauna dhambi.
Mimi nimesema dhambi, kila binadamu ako na dhambi.
Sasa kama una dhambi kila siku, mpe wewe nikuoneshe.
Mpe huyo, nakupa andiko moja tu, andiko moja tu. Mpe huyo andiko moja. Marko 1:14.
Haya, kitabu cha Marko 1:14 nasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya, akahubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Akisemaje? Wakati umetimia. Ndiyo. Mpe. Kumbe wanadamu wanatakana wafanye nini?
Watubu na waamini Injili.
Very good. Kumbe wanatakana wafanye nini?
Nitubu na niamini Injili.
Sikuamini damu na nini? Waislamu takbir.
Haya, nataka nikuulize wewe unaamini Injili?
Mpe huyo.
Hapana, wewe si ndo nazungumza na wewe.
Si ndio? Sasa nakupa na kujibu.
Nataka tujibizane moja kwa moja.
Haya, mpe huyo sasa, mpe huyo. Hiyo.
Atanisomea, najua atanisomea.
Nasema hivi.
Nasema wewe waamini Injili?
Sasa mpe huyo nikuoneshe kama naamini ama siamini.
Hapana, si wewe ndo unaamini, kwani ni yeye?
Sasa mpe Qur'an,
Wewe niambie unaamini Injili?
Qur'ani 2:121, mpe huyo. Mwalimu, msomee kama tunaamini ama tuamini.
Haya, 2:120 na ngapi?
21.
121 Qurani. Inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndiyo.
Wale katika alkitabu tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Torati, Injili.
Ndiyo. Ndiyo. Kuna kitu umeruka hapo mwalimu.
Inasema wale katika alkitabu tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi.
Ndiyo. Na nini? Mpe. Kumbe Waislamu wanaamini kabla Qur'ani kulikuwa na nini?
Sijasikia neno anaamini.
Mpe huyo sasa. Mpe.
Nataka wewe uniambie unaamini Injili.
Nasema hivi, tunaamini Injili ilikuwepo.
Tuna wewe nani? Wewe mwenyewe waamini.
Sisi Waislamu wote tunaamini Injili ilikuwepo.
Kwa sababu kuna wengine hapa waamini.
Ana wapi?
Wewe unaamini? Hapa wana.
Matendo ya Mitume 2 Safi, niko pale mwalimu wangu anasema, enyi wanaume wa Israeli,
22. Changamka. Naam. Sikia enyi wana wa Israeli,
sikilizeni maneno haya.
Sawa.
Yesu wa Nazareti,
Huyo Yesu wa Nazareti,
mtu aliyedhihirishwa kwenu, Mtu.
Kumbe Yesu ni nani? Kumbe Yesu ni nani?
Mtu.
Na sisi tunaamini Yesu ni mtu na ni mtume kwa wana wa Israeli. Maliza.
Aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
Aliyedhihirishwa kwetu na Mungu kwa miujiza Naam.
kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu
Kumbe Yesu alikuwa anafanya miujiza na ishara ambazo Mungu
alizifanya kwa mkono wake
Kumbe Yesu akifanya muujiza ni uwezo wa nani?
wa Mungu.
Mpe. Umeelewa?
Nimeelewa vizuri.
Yesu akifanya muujiza ni uwezo wa Mungu, sio uwezo wake.
Haya, nisomee John 12 verse 42.
Kabla hujasomewa John 12 verse 2, hebu uliza swali yako. Swali yako ni gani? Swali yako ni gani?
Nisomee maandiko nikuulize swali kwa mujibu wa maandiko.
Kabla hujasomewa andiko, mwalimu aliyekuwa hapa alitoa Qur'ani 3:19 akasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni Uislamu.
Na wewe uko na andiko inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo. Iko
Kitu cha kwanza, dini ni njia na Yesu ndiye njia, kweli na uzima peke yake. Mtu haji kwa Baba ila kwake. Nikauliza, wewe wafika kwa Baba kupitia nani hii kama si Yesu?
Oh, ukasoma Yohana 14:6.
Yeah.
Mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yes.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Yangu.
Sasa Yesu ungeuliza alikuwa anamaanisha nini? Mpe nikuonyeshe. 14:12 Marko.
14 12 Marko kwa wale wenye kuandika.
Naam.
Kitabu cha Marko 14:12.
Sawa.
12:14 Marko.
Tunamuuliza Yesu, wakati we Yesu ulisema mimi ndimi njia, kweli na uzima, ulimaanishaje? Soma.
Safi, nasema 12 14 Marko.
Naam. 14 Sawa.
Nasema Hata walipofika walimwambia,
ndio. Hata walipofika walimwambia, wakaambia Yesu, Mwalimu,
Mwalimu, twajua ya kuwa wewe ni mtu wa kweli,
twajua ya kuwa wewe Yesu ni mtu wa kweli,
wala hujali cheo cha mtu,
wala hujali cheo cha mtu, Naam.
kwa maana hutazami sura za watu.
Yesu tabia yake haikuwa kutazama sura za watu. Twende.
Lakini katika kweli,
Lakini katika kweli nini?
waifundisha Waifundisha njia ya Mungu.
Kumbe mafunzo ya Yesu Ndiyo njia ya nani?
Ya Mungu.
Na Yesu alikuwa anafunza njia ya nani?
Ya Mungu.
Kumbe mafunzo ya Yesu ndiyo njia?
Ndio njia.
Si ati Yesu ndiyo njia. Mafunzo yenye alikuwa anafunza ndiyo njia itakufikisha kwa nani?
Kwa Mungu.
Mpe. Umeelewa?
Hebu nikuulize njia sasa ni gani?
Sasa ameuliza njia ni gani?
Sikiliza, amefundisha njia. Nataka kuona kama unafuata hiyo njia.
Naam.
Nisomee John 12:42.
12:42 msomee.
Hayo andiko zuri. Yohana 12
Alafu mwalimu manyonga kidogo hapo.
42. Alafu huyo hapa naye ni katika wale 3:5:17.
Haya, Naam.
11 huyo. Wakorintho wa kwanza.
Haya. Changamka.
Safi nasema Yohana 12:42.
Naam.
Safi nasema Lakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini.
ndio. Sawa.
Lakini kwa sababu ya Mafarisayo, hawakumkiri.
naam, Ndio.
Wasije wakatengwa na masinagogi.
Sawa.
43. Anasema kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu.
naam, ndio naam, Walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu.
Aya 44. Nasema naye Yesu akapaza sauti.
naam, ndio Naye Yesu akapaza sauti sawa, ndio sawa,
akasema, yeye aniaminie mimi, yeye aniamini mimi, yeye aniaminie mimi,
yeye aniaminie mimi, ndio,
aniamini mimi, bali yeye
naam,
aliyenipeleka, naye
sawa, ndio,
naye amtazamaye mimi, amtazama yeye aliyenipeleka.
ndio, Mpe mic.
46. Sasa nasema mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu.
sawa, ndio Mpe swali yako.
Waislamu wako kwa nuru ama kwa giza? Kama hawana Kristo. Kwa maana anayemwamini Kristo anaamini aliyempeleka. Swali, sikiliza, aliyempeleka ni nani? Korani 3:47.
Kabla hujasomewa andiko, umeuliza Waislamu wako katika nuru ama wako katika giza, si ndio umeuliza? Umeuliza. Mimi pointi yoyote ukiquote naiweka kwa akili. Waislamu wako kwenye nuru, hawayuko kwenye giza. Qur'ani 14:1.
14:1 Qur'ani.
Naam.
Safi, bismillahirrahmanirrahim. Nasema 14:1.
sawa, Na hajajibu swali yangu.
Hajajibu.
Uislamu ni dini ya haki bila shaka.
Safi, nasema
mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Andiko, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo. Wewe unatupeleka Yesu ni njia, mara unatupeleka huku unamwamini Yesu. Dini yako gani mpaka saa hii? Wapi sasa hiyo andiko? Ukristo ni dini wapi? Ndugu yetu uko wapi? Wapi hiyo andiko Ukristo ni dini? Sisi tumekutolea vizuri. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Wewe ungetutolea bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo. Mara unatupeleka kwa Yesu, Yesu ni njia. Nikakuonyesha Yesu hiyo njia alikuwa anafunza mafunzo ya kumfikia Mungu. Sasa ungetutolea wapi andiko Ukristo ni dini? Sasa juu umeuliza swali kama Waislamu wako na nuru ama hawana, soma andiko.
Sasa tunasema bismillahirrahmanirrahim. Nasema alif mim alif lam mim.
naam, Alif lam mim.
Hiki ni kitabu.
sawa Sikiliza, hiyo ni Qur'ani. Hiki ni kitabu
tulichokiteremsha kwako.
Mwenyezi Mungu anasema tulichokiteremsha kwako wewe Nabii Muhammad, sawa,
ili watoe watu katika giza,
kama huyu tumtoe katika giza, wapi?
wapeleke Katika nuru.
Waislamu ni nuru Waislamu takbir.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar.
Tukutoe kwenye giza uingie kwenye nuru. Mpe mic.
Wasema hiki kitabu ni cha nuru. Kikatoka wapi?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Nisomee Korani 2:98.
Sawa. Swali chache hiyo.
Haya, safi.
Msomee.
Safi, bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
2:98.
2:97.
Nataka 2:98 huyu.
Haya.
2
Waislamu zidini kuleta.
Safi, nasema bismillahirrahmanirrahim. Nasema Nasema anayemfanyia ushinde Jibrili, kwa kuwa ndiye aliyempelekea utume Nabii Muhammad.
naam. Sawa. Ndio. Naam. Sawa.
Asiwapelekee Mayahudi ni bure, Hana kosa Jibrili.
Ni bure tu. Jibrili hana kosa.
Hakika yeye aliteremsha Qur'ani moyoni mwako, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Hakika yeye Sawa. Ndio. Kwa idhini ya nani?
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Mpe aulize swali.
Haya, acha nisome yangu, maana sasa hapo
Uliza swali, si umetoa andiko? Andiko umetoa ndani ya Qur'ani, tena uko na bahati, mimi nakupea chance uulize swali. Umetoa andiko limesomwa, uliza swali.
Haya, sikiliza. Sema aliyekuwa adui wa Jibrili, basi huyo ndiye aliyekuwa adui wa Jibrili, basi ndiye aliyeiteremsha Korani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Swali, ukiniambia hii Korani imebeba nuru ya Waislamu, ikiwa imeteremshwa na adui wa Jibrili, itakuwa ya Mungu kwa njia gani?
Naam. Naam. Hebu tuambie, huyo adui wa Jibrili ni nani?
Haya, adui wa Jibrili ni nani?
Ni nani?
Swali nzuri. Nisomee Qurani 72.
72. Acha asomewe 72.
Asa, anasema 72:1.
Hiyo ndio utajua
Safi, bismillahirrahmanirrahim.
Inakuleta kwenye Sawa.
Safi. Bismillahirrahmanirrahim. Nasema sema ni imefunuliwa kwangu
Naam. Sema imefunuliwa kwangu Naam.
kuwa kundi moja la majini, Kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu, inaongoza katika uongofu, kwa hiyo tumeiamini wala hatutamshirikisha yote tena na Mola wetu.
Sawa. Ndio. Sawa. Nasi ndio na Mpe. Adui wa Jibrili ni nani?
Sasa adui wa Jibrili, mi nasema ni majini. Kwa njia gani? Unafaa kuniuliza kwa njia gani?
Kwa njia gani?
Nisomee Qurani 4:70, Qurani 7 wa 171.
Haya, kidogo tu. Amesema adui wa Jibrili ni nani? Ni majini.
Eti ni shetani.
Si ndio amesema hivyo?
Anasema ni shetani sasa.
Amesema adui wa Jibrili ni nani?
Majini.
Majini. Sasa tena amegeuka amesema ni nani?
Ni shetani.
Tunamuuliza yeye Mwenyezi Mungu, Allah, hii Qur'ani iliteremshwa na majini adui wa Jibrili ama iliteremshwa na nani? Qur'ani 26:210.
Safi, niko pale.
Naam.
Haya.
Sikiliza Qur'ani.
Haya, sikiza sasa.
Hii ni Qur'ani.
Nageuka kwako. Safi, nasema
Hudal nas, mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu. Sikiliza vitu.
Safi, nasema 26 210.
Naam. Sawa.
Safi, bismillahirrahmanirrahim. Nasema wala mashetani,
Sikiliza, wala mashetani
hawakuteremka nayo hii Qur'ani.
Ati nini?
Hawakuteremka nayo hii Qur'ani.
Ati nini?
Hawakuteremka nayo hii Qur'ani
Kama
wanavyodai kusema hao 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 makafiri.
Nani? Kina nani? Kina nani? Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Qur'ani haikuteremka na shetani, haikuteremka na shetani kama unavyodai.
Kwa hivyo makafiri. Makafiri.
Ukidai Qur'ani imeteremka na shetani, we ni kafiri. Unataka hiyo sifa? Hiyo sifa unaitaka? Waislamu takbir.
Wasemaje? Mimi
Nasema hivi, aliyekuwa ni adui wa Jibrili sio shetani. Ungetaka elimu tungekufunza, mpe nikufunze. Mpe nikufunze, rudi kwa aya yake usome mchuzi wake.
Safi.
Naam.
Hapo hapo tunasema bila shaka hii Qur'ani ni uteremsho.
Sawa. Sikiliza, bila shaka hii Qur'ani ni uteremsho, Sawa.
Ni mteremsho. Ni uteremsho wa Mola wa walimwengu wote.
Naam. Mpaka wewe inakuhusu Qur'ani, mpaka wewe unafaa uiamini Qur'ani kwa sababu Qur'ani ilikuja kuleta haki.
Mpaka wewe.
17:105 Qur'ani. Sikiliza
17:105 Qur'ani. Safi.
Mpaka uite ndacha hapa wewe. Soma andiko.
Yaani huyu. Safi. 17
17:105 Qur'ani.
17:105 Qur'ani. Bismillahirrahmanirrahim. Nasema kwa wale wenye kuandika.
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasema kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni.
Naam. Sikiliza, kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni
Ndiyo tumeteremsha Qur'ani.
Ndiyo maana Qur'ani ikateremka.
Na kwa haki, Na kwa haki imeteremka.
Sawa. Na kwa haki Imeteremka Qur'ani.
Na hatukukuleta Ila uwe Mtoaji wa habari njema.
Sawa. nini? Mtume Muhammad ni mtoaji wa habari njema Na muonyaji.
na muonyaji.
Maliza.
Inaendelea kusema Na Qur'ani na Qur'ani tumeigawanya sehemu mbalimbali.
Naam. ndio Na Qur'ani imegawanywa mara ngapi?
Sehemu mbalimbali. Kwa kuteremka kidogo kidogo,
ilikuwa inashuka kidogo kidogo.
Ili
Mwalimu, ilikuwa inashuka kidogo kidogo, Maka kidogo na Madina kidogo Ataelewa.
na Madina kidogo.
Hebu mpe maiki, aniahidi kesho atakuja. Tunamaliza mkutano, niahidi kesho utakuja ndugu yangu.
Kesho nipo na maswali siku nzima.
Hebu mpe na yeye niahidi atakuja kesho. Utakuja kesho?
Mimi nitakuja, lakini munijibu swali yangu kwanza.
Sawa, tutakujibu maswali yako yote. Hebu enda andika, na kama uko na pasta umuulize swali moja.